Karibu Tuzo Online.
Niwapongeze sana katika ubunifu mliokuja nao, na hii inaonyesha ukubwa wetu wa Simba uko wapi, kuona namna ambavyo inawafikia mashabiki wake mtaani huko uchochoroni, kwa sababu kama sasa hivi tuko live, ambayo nafikiri kila mwana Simba anafuatilia hii ili kuona namna ambavyo na yeye anaweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza mawili watatu na kutoa madukudu yake katika klabu ya Simba. Hongereni sana na asanteni sana kwa mwaliko huu ambayo naweza tukasema sisi tumekuwa kama wazinduzi kuona kana kwamba tumepata hii nafasi. Nitoe shukrani zangu za dhati na niwaombe wana Simba, ni kipindi ambacho unastahili kutoka maoni yako, lakini busara na hekima inahitajika sana ili kuhakikisha kwamba tunajenga, hatuendi katika nafasi ya kubomoa.
Kwa jina naitwa Rehema Kambuluta. Kwa jina langu la umaarufu naitwa Mama Boko. Nipo hapa ndani ya Simba Live.
Yes, kikubwa nafikiri tungezungumzia the way ambavyo Mama Boko umeuona huu msimu na mpaka kwenye hizi mechi tatu ambazo zimebakia kabla ya kukamilisha huu msimu. Kwako ulikuwa ni msimu wa namna gani na unauonaje msimu kiujumla?
Kwangu mimi kwa msimu huu mpaka hapa tulipofikia, kwa kweli hapajanifurahisha. Na uchungu sana kwa timu yangu hii kukosa kitu chochote angalau hata kimoja.
Ndio, ndio,
Kwa kweli roho yangu inaniuma sana na nina uchungu sana mpaka hapa nilipo.
ndio, ndio,
Lakini siwezi nikasema mengi kwa sababu ni timu yangu.
ndio,
Aidha imekosea, siwezi nikalaumu sana. Najua nina uchungu, lakini siwezi nikalaumu sana kwa sababu huu ni mchezo.
ndio, ndio,
Wachezaji wamecheza, viongozi wapo, kila kitu. Tumekosea. Kwa hiyo kama wachezaji wetu wamekosea au viongozi wamekosea, tutafanyaje? Kwa mfano kama mimi ni mshabiki kindakindaki Mama Boko, nasema tu nashukuru kwa matokeo yote yaliyotokea. Aidha inaweza baadaye hapo na sisi tukaja tukabadilika, Mwenyezi Mungu akatujalia tukawa katika hali yetu ya kawaida na furaha ikatujia, sio kwa uchungu tuliokuwa nao.
ndio, ndio,
Nahisi uchungu utatuishia hapo baadaye. Mwenyezi Mungu atatujalia na sisi tutapanda juu. Kwa sasa hivi acha wenzetu tu wajidai, watuseme, watuchambe kila kitu.
ndio.
Kama sisi kwa mfano, kama mimi Mama Boko, yani napata hasira sana ninavyochambwa mpaka inatokea stage sina muda wa kufanya biashara zangu, nafuatwa mpaka kwenye biashara, natukanwa, nasemwa kila kitu, natiwa mpaka masingi.
Sawa, sawa,
Lakini huwa anasemaje? Nashukuru tu Mungu. Kama juzi hapa imetokea mpaka nimempiga mtu, nimepelekwa polisi kwa hasira, yani ni kwa uchungu niliotoka nao Mtwara.
sawa, sawa, sawa.
Yani nimetoka Mtwara na stress, bado narudi nyumbani nimejifungia ndani siku mbili.
Sawa, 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 sawa.
Natoka tena barabarani, nakuja hawa wenzetu watani zetu kupata goli mbili. Kuna mtu alinifuata akaniletea matatizo, nikagombana naye.
Mm.
Lakini nasemaje, naomba niushinde moyo wangu kwa sababu hii ni timu yangu, siwezi nikafanya lolote.
Sawa,
Watu wengi mtaani wananiambia, oh, toka Mama Boko njoo Yanga. Nikasema no, siwezi kutoka.
sawa, sawa.
Mimi nipo katika timu yangu, ila ninachoomba mwakani Mwenyezi Mungu atujalie na sisi timu yetu tutaifurahia, tutatoa stress, yani tutakuwa wa kwanza, mimi nitakuwa juu juu zaidi.
Eh,
Sina mengi ya kusema, naiombea tu timu yangu mwakani ifanye vizuri, viongozi nao wapange vizuri, kila kitu naomba mwakani kiende vizuri, kiende salama. Sina mengi ya kusema Mama Boko.
sawa, sawa. Mama Boko, msimu huu mchezaji gani amekufurahisha sana?
Msimu huu kanifurahisha Baleke, kanifurahisha Kibu, yani hao rais ndo wamenifurahisha sana.
Mhm. Mm. Wamekufurahisha sana.
Kibu na Baleke.
Msimu sawa, msimu huu kuna mechi ambayo unaikumbuka? Yaani mechi ambayo unaikumbuka labda ilikufurahisha sana, hii mechi nilifurahi,
Ya Simba na Yanga nilifurahi sana.
ambao tuliwafunga 2-2.
Yani ile ilinifurahisha sana mpaka nililala baa.
Pago. Bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Poa, naona kuna comment nyingi za mashabiki lakini tutatoa nafasi kwa sababu sasa hivi ni saa 5:30. Nafikiri live yetu itamalizika saa 6 kamili ndio tutakuwa tunamaliza. Tutasoma baadhi ya comment, lakini kwanza nafikiri ni baadhi ya mashabiki ambao mtawakilisha mashabiki wengine wote ambao wako maeneo mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Kwenye msimu huu Kisugu, mechi gani unaikumbuka sana na kwa nini hiyo mechi unaikumbuka?
Katika msimu huu, katika mechi ambayo binafsi naikumbuka ni mechi ambayo tuliocheza na Dar es Salaam Young Africans, ile mechi ya kwanza, mechi ambayo wenzetu nafikiri tulitoa suluhu ile mechi
Mm. Ndio, ndio. Ya ligi.
ya ligi ile mechi.
Ndio,
Na kitu ambacho kikubwa kinachokumbuka katika ile mechi, kwa sababu nilikwenda ambayo naikumbuka ni mechi ile ya kwanza ya ligi ya Dar es Salaam Young Africans.
Sawa, ulikuwa ni msimu wa aina gani tangu tumeanza na kwenye hii michezo mitatu ambayo imebakia kwa upande wako?
Kwanza lazima nikiri kwamba kiukweli kwamba msimu haukuwa mzuri sana kwetu sisi, na hii si kwa sababu labda niseme tu mwaka huu, kwa miaka hii miwili yote msimu haikuwa vizuri, lakini kwamba nichukue nafasi hii kubwa sana kwa wanasimba. Ni kweli kwamba tunakiri kwamba msimu haukuwa mzuri kwa sababu matarajio ya Simba, mategemeo ya wanasimba kuona kwamba timu yao inachukua mataji na inakwenda mbele zaidi katika mashindano ya kimataifa. Niseme tu katika mashindano ya kimataifa tumefika katika level ambazo kila mwaka ambazo tunafanyaje, tunafika takriban miaka mitatu mpaka hii miaka minne, lakini kila mwana Simba anatamani kuiona Simba katika kimataifa kutoka hapa ilipokuwa inakwenda mbele zaidi. Kwa bahati mbaya malengo ya klabu hayakukamilika, lakini Waswahili wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uunzi. Ni jambo ambalo linatakiwa tukae chini, ni jambo ambalo linatakiwa tutafakari ili kuona namna ambavyo tunajipanga vizuri zaidi na mwakani tunakwenda kufikia katika yale malengo ambayo wanasimba tunataka. Lakini kabla ya malengo, cha kwanza lazima tujaribu kuangalia kwamba, kwa sababu unajua Simba imejigawa katika nafasi zake tofauti tofauti, nikiwa na maana moja, kuna upande wa mashabiki kwa maana wanachama, mashabiki na wapenzi. Kuna upande wa technical bench, maana yake kwamba unamzungumzia mwalimu Robertinho pamoja na benchi lake la ufundi. Alafu kuna management ambayo unakuja kuwagusa viongozi wakubwa, maana yake unamgusa mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla, unakwenda kumgusa mwenyekiti wa klabu Mzee Mangungu. Kwa hiyo maana yake kwamba lazima tukae tujitafakari, je, kila mmoja ametekeleza wajibu wake kwa asilimia ngapi? Ametekeleza kwa 100%, ametekeleza kwa 70%, ametekeleza kwa asilimia ngapi? Ili maana yangu kwamba kila mmoja atakapokwenda kutimiza jukumu lake kwa 100%, tunaweza tukaipeleka Simba ambako kila mwana Simba anatamani kuiona. Niseme tunakiri upendo wetu wa mashabiki, sio najitetea, ni ukweli ambao uliokuwa wazi, ambao kuna mtu yote hawezi kupinga kwamba mashabiki wanachama tumetekeleza majukumu yetu kwa 100%. Maana yake ni sisi jukumu letu kubwa moja ni mashabiki, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisupport timu, na nafikiri kila mmoja amekuwa mashahidi. Wana Simba mikoani wapo, wana Simba Dar es Salaam wapo, wana Simba nje ya nchi wapo. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba mashabiki tumetekeleza majukumu yetu kwa 100%, tumetoa support kwa kile ambacho kinatakiwa juu ya timu yetu. Kwa hiyo hapa kazi mimi nawaachia kwamba management ya Simba, kazi hapa nawaachia technical bench la Simba, watakaa watakuja nafikiri na taarifa kuona kana kwamba je, majukumu yao nao wameyakamilisha. Mimi nafikiri kwamba kwa kila mmoja akienda kukamilisha majukumu yake, tunaweza tukaiona Simba mwakani kule ambako kila mwana Simba anatamani Simba ifike. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini kikubwa kingine naweza kusema, shida kubwa sasa hivi imekuja kwa baadhi ya wanachama wa Simba. Napenda kutumia hii lugha japokuwa watu wengi wanaona kwamba natumia lugha kali sana, lakini lazima nikiri kwamba mpira hivi sasa umeingiliwa. Mpira umevamiwa na watu ambao si wa mpira. Niwaombe tu wanachama wa Simba, niwaombe tu watu wa mpira, unapoamua kuja kwenye mpira, unapoamua kuipenda timu, lazima ukubali kwamba mpira una matokeo yake. Maana yake kwamba kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuruhu. Shida tatizo, kuna watu mentality muda wote wanahisi kwamba football ina tukio moja. Sio kweli. Ukiweka mentality yako kwamba nakwenda uwanjani tukio moja tu, likitokea hili tukio lingine, ndio maana yake maneno yanaanza. Huyu anasema huyu, huyu anasema huyu, huyu anasema huyu. Niwaombe tu wana Simba, ukiwa mwana Simba wa kweli, ukiwa mshabiki wa Simba kindakindaki, huiwezi ukaibeza timu yako kuiacha kwa sababu tu imeshindwa kufanya vizuri